Tatu ikaundwa jumuiya African Association ya Waafrika wenye asili ya bara kutetea maslahi yao ya unyonge wao, na mwaka 1938 ikaundwa jumuiya nyingine ya Shirazi Association wa Afrika wenye asili ya Zanzibar. Kwa hivyo jumuiya zote zimeundwa hizi, njia yake ile kujaribu kila mmoja kufuta upande wake. Hawa wanataka watawale wawanyonye, hawa wanataka wajitoe. Na tunafika sasa hivi kwenye hatua muhimu sasa ya kuundwa vyama vya siasa vya Zanzibar vya kudai uhuru. Utaona kwamba sasa hivi Waafrika wa Zanzibar na Waafrika wa bara, kwa maana chama cha African Association ya Zanzibar na Shirazi wanaungana sasa hivi kwa mara ya kwanza, wanaungana rasmi kutetea maslahi ya Wazanzibari. Nasema tena, jumuiya ya African Association ilikuwa ni jumuiya wenye asili ya bara na Shirazi wa Zanzibar, wakaungana mwaka 57 February ilipoundwa chama cha Afro Shirazi Party. Na kwa bahati nzuri mkutano huu ulihudhuriwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alibariki kuwepo kwake na Zuberi Mtemvu. Kwa hivyo tunaona sasa hivi hatua nyingine wanaungana Wazanzibari kabla ya muungano ndani ya chama cha siasa, na utaona kwamba wakati wa harakati za kudai uhuru kwa miaka 7, 57 mpaka miaka 7, kulikuwa na ushirikiano wa karibu kati ya TANU na ASP. Na ushirikiano huu hata kulikuwa na viongozi wa chama cha TANU wakija Zanzibar kufanya kampeni, kina Titi Mohamed, wametoa baskeli kwa ASP, wametoa magari kwa ASP. Inaonekana kulikuwa na ushirikiano wa karibu kati ya TANU na ASP, kati ya wabara na visiwani, kabla muungano rasmi haujaundwa wa serikali zetu. Kulikuwa na mikutano mingi ya Pafmeka. Kuna mikutano mingi ya Pafmeka ambayo ilifanyika bara. Mkutano mwanzo ulifanyika Mwanza, ASP ilialikwa na TANU na Thabit Kombo alihudhuria mkutano huo na kadhalika na kadhalika. Mwaka 57 kule Dar es Salaam iliundwa jumuiya ya Zanzibar ikiitwa Zanzibar Association kama ofisi ndogo ya ubalozi wa ASP. Madhumuni yake ni kuungana kati ya ASP na TANU, lakini pia ilikuwa kuwapatia nafasi wa Afrika wa Zanzibar kwenda kusoma nje, kwa sababu hapa Zanzibar ilikuwa haiwezekani. Na kuna baadhi ya watu maarufu ambao walifanikiwa na jumuiya hiyo kusoma nje, kina Profesa Hamisi na wenzake. Kwa hivyo mapambano haya yalichukua miaka 7 kati ya 57 mpaka 64, na kulikuwa na chaguzi 4 ambapo Waafrika wa Zanzibar na wabara waliungana. Uchaguzi wa kwanza mwaka 57, ASP ilikuwa na wapiga kura 21,632. Mimi naamini hawa walikuwa wabara na visiwani. Uchaguzi wa pili wa 61 wapiga kura wa ASP walikuwa 27,750. Uchaguzi wa Juni 61 wapiga kura kwa 45,172. Na uchaguzi wa mwisho Julai walipanda wa Afrika wa Zanzibar kudai uhuru, kura zao zilikuwa wapiga kura 87,405. Kila mwaka wale wanaungana ASP wanaungana ili waipe chama chao kishinde, lakini hayakuwa wahadimu peke yake tu, si watu Tumbatu peke yake tu, pamoja na wenzetu wa bara na visiwani waliungana pamoja kabla muungano rasmi wa serikali. Tunaona sasa hivi hatima upeo wa juu kabisa, mapinduzi ya mwaka 64 yakatokea. Nayo orodha hapa ya watu ni masaa wengine waliunda kamati ya watu 14. Sidhani kama wote Watumbatu wale kama wahadimu, sidhani. Nafikiri wengine wanatoka bara. Hapa inaonyesha kwamba wote walitawaliwa, walinyonywa, waliteswa, wakaamua potelea mbali. Hakuna Uzanzibari, hakuna ubara, sote ni wa Afrika, tunanyanyaswa, lazima tugombane. Majina kama Natepe, mtasema nyinyi anatoka wapi? Seif Bakari, Daruweshi, Mfaranyaki, Yusuf Himidi, Hafiz Sulemani, Washoto, Bavuai, Okelo, Faki, Hamid Ameri, Ibrahim Amani, Hamisi Nyuni na kadhalika. Moyo hakuwemo. Hakuwemo 14 hakuwemo.
Lakini haya majina haya mnajua nyinyi kila mmoja kwa wapi. Kwa hivyo nchi hii imekombolewa si na Wazanzibari wa Tumbatu tu, imekombolewa na Watanzania wote, kwa maana bara visiwani. Huo ndio ukweli. Ndugu mwenyekiti, hiyo ni la kwanza. Bado muungano, lakini Aprili mwaka 64 ndio sasa wanakuja kuhitimisha, kurasmisha ule muungano wa miaka yote kwamba sasa tuungane rasmi tuwe Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini haikuanza Aprili, imeanza miaka 100 iliyopita. Kwa hivyo nasema kwamba tumeungana mwaka 64, lakini muungano ulianza kabla hapo, rasmisho tu. Na kama alivyosema mwenzangu kwamba muungano huu hakuwa siri. Kulikuwa viongozi wawili wa ASP na TANU kama Abeid Karume na Nyerere waliungana rasmi, zikapigwa picha pale Ikulu tarehe 22 Aprili, mwingine kwenye bunge. Kwa zipo kumbukumbu na picha wazi wazi kwamba hawa walikutana kwa niaba ya chama chote. Kwa hivyo kipindi hicho mwenyekiti, 64 tunaanza kuingia katika urasmishaji wa muungano huu ambao leo umetimiza miaka zaidi ya 50. Sasa kuanzia 64 mpaka 92 kuna hatua moja nyingine ilipigwa mbele. Hatua gani? Ya kuunganisha vyama vyetu, chama cha TANU na chama cha ASP. Tulianza serikali hapa kwenye chama mwaka 67 nafikiri, 77. Mimi nilikuwa niko chuo nasoma wakati ule. Kwa tuliungana vyama vyetu na kuwa chama kimoja, itikadi moja, ilani moja, viongozi wa moja. Tunazidi kuungana pamoja kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo hii ilikuwa ni hatua ya pili ya chama chetu. Na mwaka 92 ikaja hatua nyingine ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kuna jambo moja limekuja pia limeimarisha zaidi muungano huu. Ipi? Chama cha siasa cha Zanzibar, cha Tanzania lazima kipate wadhamini bara na visiwani, si kweli? Kwa hivyo Chadema, cha nani, sijui wote hawa lazima wapate dhamana bara visiwani. Hili la kwanza tukaimarisha. Jambo la pili ikawa ukitaka urais lazima ushike mkono mtu kutoka bara au visiwani, mgombea mwenza. Kweli uongo? Kwa hivyo pole pole siku zinakwenda, tunaimarika, tunaimarika na kadhalika. Kwa hivyo ilikuwa swala la vyama vingi vya siasa. Na baada hapo sasa niende kwenye swala la katiba. Haja yangu tuone kwa muungano huu ulianzia mbali, sio 64 tu. Tulikuwa na ushirikiano wa karibu wa watu wetu, na kwa hivyo ndio haja yangu mimi nilikuwa nizungumze hapa. Sasa niende kwenye sehemu ya pili, nikumsamehe mwenyekiti kwa muda wako, yenye katiba yetu inayopendekezwa. Kwanza nilikuwa naambia hapa naibu kwamba kuna upoteaji mkubwa sana wa wapinzani kwamba katiba hii imetetewa na CCM. CCM ni sehemu tu. CCM ni sehemu tu. Wanataka kutufanya sisi ndio peke yetu. Katiba hii imetetewa na vyama vyote ukiacha vyama vinne. Au sio jamani? Vyama 22 vyote, Chadema, CUF, NCCR Mageuzi na ile cha nani yule bwana Makaidi. Basi vyama 18 vimeunga mkono katiba hii. Lazima tuelimishe watu kwamba msipotoshe. 18 na 4, nani wengi? 18 wengi. Na sisi Zanzibar peke yetu pale sehemu hatuwezi kupata 2/3. Tumeunga mkono na vyama na wananchi wengine wa nchi hii. Haya lazima tuwe wazi, wasiogope kabisa. Tumeunga mkono na Wazanzibari wengi zaidi, sio peke yetu. Kwa hivyo hili nataka niseme hivyo. Sasa tuende mwenyekiti, naomba tuende kwenye katiba sasa hivi. Katiba hii ina kurasa 212, sura 19, ibara 296, 296 ndio. Kwa hiyo ni kubwa sana. Kurasa 212, sura 19, ibara 292. Kwa hivyo vigumu mimi kuizungumza yote. Nitaomba nende baadhi ya maeneo tu, nayo 11 kwa ufupi. Kwanza ukurasa wa 14 wa katiba hii.
Ibara ya 10, ibara ya 23 inazungumza juu ya ardhi. Nimemsikia Maalim Seif akizungumza kama ardhi yetu imeuzwa, akasema hivyo. Si kweli hata kidogo. Nitasoma katiba ya 80, labda hakusoma. Inasema ardhi katika Jamhuri ya Muungano ndiyo rasilimali kuu kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi, ya kijamii na ustawi wa nchi na watu wake wote. Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zitaweka mipango bora ya matumizi endelevu ya ardhi kwa faida za kizazi cha sasa na vijavyo. Serikali ya Zanzibar na ya Muungano itaweka utaratibu. Kama katiba hii, kama ardhi si ya Zanzibar, haisekitajwa humu, Serikali ya Mapinduzi itajua nini na si yake? Kwa hivyo si kweli. Hii iko ukurasa wa 14 ibara 23. Mkipata katiba mtaona hiyo. Halafu jambo gani ambalo la msingi limesisitizwa hapa? Kwamba ardhi ni mali ya Watanzania, si ya mtu mmoja. Na nasoma vifungu viwili hapa. Inasema hivi: ardhi yote itamilikiwa, inatumiwa na kusimamiwa kama itavyoainishwa na sheria itakazotungwa na Bunge au Baraza la Wawakilishi kwa kadri itakavyowekwa kwa kuzingatia misingi yafuatayo. Kwanza, raia wa Tanzania pekee ndio atakayekuwa na haki ya kumiliki ardhi Tanzania, na haki hiyo italindwa kwa mujibu wa katiba hii. Ya pili, mtu ambaye sio raia wa Tanzania atakuwa na fursa ya kutumia ardhi. Mtu ambaye sio Tanzania atakuwa na fursa kutumia ardhi kwa ajili ya uwekezaji tu. Kwa hivyo kusema kama ardhi yetu imechukuliwa bara si kweli. Sisi kwa sisi nini faida yake? Endapo ardhi haitakuwa si ya Tanzania, manake Wazanzibari wakienda bara watanyimwa ardhi. Nendeni kwenu Zanzibar huko kwenye kifutundu huko. Tuna ardhi gani si hapa Zanzibar? Hatuna. Kwa hivyo ardhi ya kwa Tanzania manake wewe unaweza kwenda bara ukalima ukafanya kila kitu. Ardhi yako eka 100, 200, 5,000, mali yako. Hili baya? Hili baya hili. Kwa hivyo ardhi mali ya Tanzania, lakini kwa Zanzibar serikali ya Zanzibar itatoa utaratibu, na kwa bara muungano. Lakini wewe Mtanzania hutanyimwa haki ya kumiliki ardhi. Unaweza ukaenda Ifakara, ukaenda Morogoro, ukaenda Kigoma, ukachukua ardhi ukalima na kadhalika. Hiyo jambo la kwanza. Hiyo ni la kwanza, nafikiri sio la kwanza. La pili, ukurasa wa 20 wa katiba yangu, ibara ya 32, ukurasa wa 20 ibara 32 inahusu haki za binadamu, uhuru, utu na usawa wa binadamu. Na nimeingiza hii kwa sababu jambo muhimu sana. Nasema hivi, binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Tunazuia asije akachukua mtu akafanya Zanzibari kuwa watumwa kama miaka ile, katiba itambana. Sisi wengine ni watoto na wajukuu wa watumwa tu. Kwa hivyo katiba hii inazuia kwamba huwezi kumfanya mwenzako kuwa mtumwa. Kila mtu ana haki ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake katika serikali ya jamii kwa mujibu wa serikali. Kwa hivyo haki za binadamu hii moja hapo. Eneo la tatu, ukurasa wa 22 sasa wa katiba hii. 22 ibara ya 35. Ibara 35. Mkipata katiba mtaangalia. Hapa na ile hoja yangu, haki ya kutokuwa mtumwa. Tunajua hapa Zanzibar kwamba Wazanzibari na watu wa bara walifanya watumwa na soko la watumwa liko mpaka leo pale. Sasa ni marufuku mtu kumfanya mwenzake kuwa mtumwa. Nasema hivi, kila mtu ana haki ya kutendewa au kutumikishwa kama mtumwa, kutofanyishwa kazi za kulazimishwa na kutuweza. Kwa msingi huo ni marufuku kuwa mtu kufanywa au kutendewa kama mtumwa, kusafirishwa kwa nia ya kufanywa mtumwa kibiashara au kwa faida ya mtu mwingine, biashara haramu, kuuza watumwa. Kwa hivyo hapa Katiba inazuia kwamba mtu huwezi kupelekwa nje kama mtumwa au hapa nchini kwako. Hilo baya hilo. Hilo unakataa kupiga kura wewe, kuunga mkono. Maana hutaki. Unataka sisi watumwa eh? Haiwezekani. Jambo la nne, ndugu mwenyekiti, ukurasa inahusu haki za wajibu wa vijana, ukurasa wa 33. Nasema bahati mbaya banda yangu ni pana, nitapata nichukua muda kidogo. Ukurasa wa 33 ibara ya 54. Nayosoma ibara yenyewe. Kila kijana ana haki ya wajibu wa kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ya Jamhuri ya Muungano pamoja na jamii ya kujumla, na kwa mantiki hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano na jamii zahakikisha kuwa vijana wanawekewa mazingira mazuri ya kuwa raia wema na kupata fursa za kushiriki katika kikamilifu katika nyanja za kisiasa, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Una haki vijana kudai haki yako, nishirikishwe katika mambo ya kisiasa, ya kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Hili ni muhimu kwa sababu vijana ndio mustakabali wa baadaye, ndio askari wetu wa kesho. Hawataki, unapinga hutaki wewe. Jambo la tano, ukurasa wa 44 mpaka 45, ibara 73, 74 na 76. Ukurasa 44 mpaka 45, ibara ziko 73, 74 na 76. Hapa ndio kwenye msingi wa muungano wetu. Inazungumza hivi, muundo wa muungano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa na muundo wa serikali mbili ambazo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na naunganisha hili na orodha ya mambo ya muungano kwa sababu hapa tunakwenda kwenye nyongeza yetu ya mambo ya muungano, orodha ya muungano, ambapo katiba yangu mie ipo, itakuwa ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 195 kuna mambo ya muungano yote 16 yameorodheshwa. Moja ni mafuta ya gesi asilia, kwamba ukurasa wa 45 anasema hivi kwamba kwa ajili ya utekelezaji bora shughuli za katika muungano, kwa ajili ya muungano kutakuwa na mambo ya muungano kama ilivyoorodheshwa katika nyongeza ya kwanza. Hapa kuna mambo ya muungano, kuna hamna gesi na mafuta imetolewa. Mnakumbuka nilipokuwa waziri nilipata sana kuambia wenzangu kwamba mafuta hamuyatoi hapo bado za wawakilishi wala kwa Bijoha wala Mbetanga, lazima ndani ya bunge. Nikaonekana mbaya sana hawa jamaa wawakilishi. Kwa hivyo muungano, mafuta haya yameingizwa rasmi 1986 na majina yote hapo, huyu nimekubali, haikuwa kinyemelea, si kweli. Mkienda kwenye Hansard mwaka 1986, yuko wapi Hafidh Ali hapa? Nimpa orodha Hafidh Ali, nimpa Hansard akaiangalia. Kwa hivyo sasa imetolewa rasmi, ndio taratibu. Mafuta na gesi ni mali ya Zanzibar, kila mmoja. Halafu ukurasa wa 46 nazungumza juu ya 45, mamlaka ya serikali ya Zanzibar, mambo yasiyo muungano. Serikali ya Zanzibar itakuwa na mamlaka ya haki juu ya mambo yasiyo ya muungano yanayohusu Zanzibar. Inataja rasmi kwamba mambo yasiyo muungano Zanzibar itakuwa na haki nayo, hayaingiliwi, katiba inasema hivyo. Halafu ukurasa wa 46 nasema endapo katika kutekeleza mambo ya mamlaka ya majukumu yake kwa mujibu wa hii, serikali ya Mapinduzi Zanzibar itahitaji kupata ushirikiano kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya kufanikisha uhusiano wa ushirikiano jumuiya ya masasi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano inaweza kufanikisha uhusiano wa ushirikiano huo kwa kuzingatia masharti ya katiba hii, kwamba endapo serikali ya Zanzibar inataka kujiunga na jumuiya za kimataifa ambayo Tanzania bara haijajiunga, OAC kwa mfano, ruhusa ndio manake.
Katiba hii inaruhusu serikali ya Zanzibar kujiunga jumuiya zote zile ambazo unafikiri zina maslahi nayo. Hili pia unakataa kupiga kura, unalipinga pia, hutaki. Ametuambia rais jana, alikwenda wapi huko, kisiwa gani huko? Samoa akaenda huko. Wamekutana wana visiwa wote. Kwa hivyo sheria hii inamruhusu kujiunga na jumuiya hiyo. Ruhusa sasa hivi. Sasa unakataa hata hilo kupiga kura. Hutaki Zanzibar ifaidike kujiunga na mashirika ya kimataifa? Wewe kweli Mzanzibari kweli wewe? Hapana. Kwa hivyo ukurasa wa 45 ibara ya ibara ngapi ya 73 tayari na kadhalika. Twende jambo nyingine namba 6. Na rais wa Zanzibar kwa makamu wa rais, ukurasa wa 63 69 ibara 107, ukurasa wa 63 69 ibara 107. Ukurasa 69 69 69 69 69 69 ibara 107, ibara 107. Hili pia unakumbuka wakati wa vyama vingi vilipoingia mwaka 92, nafasi ya rais wa Zanzibar kwa makamu iliondolewa kwenye bunge rasmi, na mimi nilikuwepo, na Moyo alikuwa Moyo alikuwa Moyo alikuwa Moyo, mimi nilikuwa naye pamoja Moyo na Seif Bakari pale, alikuwepo kumuondoa makamu wa rais, alishiriki. Nilikuwa nakumbuka mpaka leo, mimi nilikuwa waziri wa muungano wakati ule mimi. Kwa hivyo aliondolewa rais wa Zanzibar kwa sababu anasema kwamba huyu mtu endapo akishinda hawezi kuwa rais, makamu wa rais, sababu hakuchaguliwa na bara. Sasa hivi imerejeshwa kwamba rais wa Zanzibar anakuwa makamu wa rais. Nasoma kifungu hicho, ibara ya 107. Makamu wa pili rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni rais wa Zanzibar, pamoja na majukumu mengine yaliyoainishwa katika katiba ya Zanzibar, ataanza kushika nafasi ya madaraka ya makamu wa pili rais mara baada ya kuapishwa na rais. Kuna jambo moja ambalo nyinyi hamlijui, nimwambie siku moja Vuai. Katika uongozi wa muungano kuna viongozi wanne wakubwa: rais, makamu wa kwanza, makamu wa pili na waziri mkuu. Katika maisha ya bunge hili miaka yote kutakuwa na viongozi wawili kutoka bara na kutoka Zanzibar. Utapata wapi kama hiyo? Wewe watu wako milioni 1 laki ngapi? 2, 3, kule milioni ngapi? 40 na kitu. Unapata nafasi ya kuwa na viongozi wawili wa juu kabisa, ama rais wa muungano na makamu wa rais, au rais wa Zanzibar. Maisha yote rais wa Zanzibar atakuwepo, ama makamu ama rais. Kwa hivyo hatuoni hilo, unakataa pia. Hutaki Wazanzibari wapate nafasi ya kuongoza kwa viongozi wa juu wawili wa kitaifa. Kwa hivyo nasema hii nafasi imerejeshwa, na walalamika kwamba oh, rais wa Zanzibar kama waziri tu, lakini si kweli. Sasa napata heshima ya kuwa makamu. Nasema endapo ikawa uchaguzi ufanyika, rais wa muungano watoka Zanzibar, utakuwa rais wa Zanzibar na rais wa muungano kutoka Zanzibar. Mungu akupe nini? Labda nyama bata labda. Haya, tumaliza eneo hilo. Jambo la saba, tunamalizia ukurasa wa 82. Hapa ukurasa wa 82 ibara ya 127 inazungumza juu ya kutakuwepo na tume ya usimamizi mambo ya muungano rasmi. Haikuwepo, ilikuwa makamu wa rais na makamu wa rais wanaamua wakutane wazungumze mambo ya muungano. Hii haina hiari. Kutakuwa na tume maalum imeundwa ya kiserikali ya kisheria ambayo itakuwa inafanya kazi kusimamia maslahi ya muungano. Nataja baadhi ya wajumbe wake. Kutakuwa tume ya usimamizi wa uratibu mambo ya muungano ambayo itajulikana kwa kifupi Tume ya Mambo ya Muungano. Wajumbe wake: makamo wa kwanza wa rais ambaye atakuwa mwenyekiti, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano, kiongozi wa shughuli za serikali katika Baraza la Wawakilishi na mawaziri wenye dhamana ya masuala ya muungano. Mwenyekiti wa tume mambo ya muungano anaweza kumwalika mtu yoyote atakayeona afaa kwa ajili ya kufafanua jambo hili. Kwa hivyo hii inarasimisha kwamba chombo maalum cha kusimamia mambo ya muungano, na pia kuna majukumu yake muungano. Majukumu yake miongoni mwao, ukurasa wa 81 nasoma matatu. Kwanza, kusimamia uwakilishi wa pande zote za mbili za muungano katika masuala ya ajira katika matumishi ya muungano. Kazi yake kuhakikisha kwamba katika vyombo vya muungano watumishi wake watoka bara na visiwani kwa mujibu wa makubaliano yao. Sasa hivi wanaamua tu kwa majeshi wangapi, lakini lazima kuna kiwango maalum. Nyingine, kusuluhisha migogoro baina ya serikali ya muungano na serikali ya Zanzibar. Na tatu, utaratibu na kadhalika. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya kazi ya tume hii ya muungano inakuwa rasmi kwa mujibu wa serikali yetu.